Nahim Duchess.
Mzee Toldo.
Fiti sana, uko na Diamond pia hapa.
Ni aje Duchess?
Safi safi, Lion mwenyewe.
Leo uko kwa sehemu inaitwa Shabiki Sugu, mtu wangu.
Ndio nangoja, niko Europe leo nangoja na Champions League.
Ehe.
Naongea kuhusu Shabiki Sugu hapa, hii ni segment inaitwa hivyo.
Ni kitengo chetu cha Shabiki Sugu, tunatafuta shabiki wa klabu, tunamuuliza maswali mawili matatu.
Mimi hapa mmenipata Manchester United.
Haya.
Sadakta. Sasa nakumbuka mara ya mwisho mkicheza qualifier za Champions League.
Yes. Okay. Kumbuki, lakini ilikuwa ni wakati wa Sir Alex Ferguson.
Za miaka, ukumbuki miaka?
Naam.
Miaka sikumbuki, lakini nikikisia ni kama mwaka wa 2006 hivi.
Okay.
Acha tunikumbushe 203 204. Hiyo mlicheza na timu gani ile?
Baada ya Arsenal kushinda ubingwa unbeaten, Manchester waliqualify kwa playoffs ya mwaka uliofuata.
Ndio.
Wakacheza na timu inaitwa Dinamo Bucharest.
Ya Dinamo Bucharest ile ya Romania.
Yes, alafu 204 205
Nimekumbuka.
pia mkajikuta hapo hapo mkacheza na
Tena wakatoka namba 3. Namba 3.
Ndio.
Debrecen.
Yes.
Umekumbuka sasa hizo, imekumbuka sasa vizuri eh?
Nimekumbuka.
Haya.
Sasa mimi ningependa tu kujua Duchess, katika hiyo mchuano wa Manchester United na Dinamo Bucharest ya kutoka Romania.
Yes.
Manchester walishinda mechi zote mbili,
Ndio, ome na wewe.
ugenini na nyumbani.
Ndio.
Ningependa kujua katika mabao yote ambayo alifungwa katika hiyo qualifier, ni bao gani, ni Mfaransa mgani alifungia Manchester United katika qualifier hizo? Mfaransa.
Okay, wa hiyo mwaka wa hiyo game ya Dinamo Bucharest.
Dinamo Bucharest, michuano yao ilikuwa nyumbani na ugenini, lakini kuna Mfaransa mmoja alifunga bao,
Ilikuwa ni Patrice Evra.
Patrice Evra.
Yes.
Patrice Evra. Okay, basi 204 205 nayo
Ndio.
mlijikuta tena mko katika hiyo mpango baada ya Chelsea kuweza kuchukua na mkapiga Debrecen home and away tatu mtungi tatu mtungi.
Ndio. Ndio.
Kuna Waingereza wawili walipiga mabao, mmoja alipiga home, mmoja akapiga away.
Ilikuwa ni Wayne Rooney
Aha.
na Paul Scholes.
Paul Scholes na Wayne Rooney.
Yes.
Mtu wangu unabahatisha ama tu uko tu sawa? Eh? Kubahatisha unabahatisha vile nakusikia.
Kwa nini Toldo?
Unaona nikawa unatafuta wale Waingereza walikuwa hiyo time unataja ule Mfaransa alikuwa.
Unawajua
Okay. Mambo haijaishia hapo.
Ndio, niulize.
Colin, wife ya Rooney. Kuna wakati mmoja Rooney alikuwa mtundu sana.
Ndio.
Ferguson akamwambia mfanyie favor.
Ndio.
Ilikuwa favor gani alikuwa anamfanyia?
Favor gani Ferguson aliuliza Wayne Rooney amfanyie wakati huo?
Aya, ilikuwa ni favor ya kuliwa na Rooney waje waishi naye pamoja.
Okay.
Toke Merseyside aje Manchester.
Aha.
Kwa sababu ndio imekuwa mtindo ya Ferguson, akiona wachezaji wake kuna magirlfriend huwa anahimiza sana waoe.
Aha.
Okay.
Ndio.
Sasa tumekupima yenyewe hatujui kama uko, yani unakarika uko sawa, lakini tena unakarika uko bure kabisa. Sasa Toldo unamuonaje?
MP waliona yeye ni bure kabisa.
Bure kabisa.
Haya, asante sana Duchess kwa kujaribu.
Asante asante.
Mpaka 07.
Yes, anaitwa Dala, shabiki sugu wa Manchester United. Nasikia kirangi huko inatamba mbaya sana.
Mpaka na feeling ningekuwa pale Benz Asidi ama jina moja nitengeshe.
Nasikia kabisa kirangi. Yes, pengine kwa mmuuliza nini Mfaransa ambaye alifunga wakicheza na Debrecen au wakicheza na
Alifunga na Dinamo Bucharest. Na watu wengi wanasahau bana, jamaa huyu kijana bana alikuwa the next Thierry Henry.
Bellion.
Hivyo ndio ilikuwa jina yake. David Bellion.
Kwa karanga nywele hiyo timu ile kitu alikuwa anajua. Kuna kitu kingine.
David Bellion.
Yes, na kama wakicheza na Manchester United Debrecen, hii ni 205 206 season, manake 204 205 mabingwa tulipofanya vitu vyetu. Na kwani happen chance tukichukua mnacheza huko eh?
Tumeweza namba 3.
Inakaa hivyo eh?
Inaonekana hivyo eh?
Lakini 2010 hatukufanya hivyo. 2010 tulijikamua.
Yes, naye Waingereza ambao walifunga ni Richardson akipiga home naye Rooney alikuwa ashapiga away.
Wayne Rooney na Kieran Richardson.
Yes, hao ndio Waingereza wawili ambao waliweza kupiga mabao.
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.